Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu ni mengi hapa baada ya interview ya KHADIJA Kopa akiwa kule Dodoma kuwa amefanya na kuulizwa kuhusiana na issue ya Zuchu na hiki ambacho kinaendelea. Mama anasema kwamba watakaa, watayazungumza, watayamaliza huko. Lakini pia mama akasema Zuchu kuhusiana na kutoka WCB yeye haoni kama limekaa vyema. Anasema kwamba Zuchu avumilie, maneno watu wote wanasemwa. Anasema kwamba mtu ukiwa star kusemwa kupo, kusemwa ni lazima. Kwa hivyo ukiwa ni mwepesi wa hasira unaweza ukachukua maamuzi ambayo sio mazuri. Kwa hivyo akadai kwamba Zuchu anatakiwa apoe, atulie. Kusemwa kupo, walisemwa watu wengi sana, na kama yeye pia ni star ajue tu kwamba kusemwa kupo, atulie, aendelee kufanya kazi. Kwa mama hakubaliani na issue ya Zuchu kuondoka pale WCB, lakini pia akasema kuna collab ipo inakuja kati ya Ayra Starr na Zuchu. Lakini pia akasema kuulizwa vipi kuhusiana na Juma Lokole, mama akasema watakaa na Zuchu na watayamaliza wenyewe huko. Lakini pia mama msimamo wake ni ule ule, hayajui mahusiano ya Diamond na Zuchu. Yeye anadai ni mtu mzima, hawezi kukaa na kuanza kufuatilia kwamba mwanaye asivyo ana date na nani, hadate na nani. Anasema yeye mtu ambaye atatambulishwa, Zuchu atampeleka nyumbani au atakuja nyumbani, huyo ndo atakayemtambua, lakini wa mitandaoni anasema mama hawezi kufuatilia. So mama ndo hivyo anasema watayamaliza wenyewe, lakini cha msingi Zuchu asiwe mwepesi wa hasira na kuchukua maamuzi juu kwa juu eti kisa ametukanwa. Astahimili. Anatakiwa awe mvumilivu. Matusi ni kawaida kwa star. Huyu akaja akasema ana hekima sana huyu mama, amejibu kwa utuo. Kwa sababu kwamba mama hapo nimekupa 5 kwa 5. Kwa sababu kwamba huyu bibi anasema kwamba huyu bibi kabakia yeye tu kwenye kizazi chake, mwenye akili za busara. Yakasa kwamba ifike mahali anasema kwamba mwachage kuuliza wazazi kuhusiana na ngono, maswali ya ngono za watoto. Anasema kwamba mtu wa heshima kama KHADIJA Kopa mnaenda kumuuliza kuhusiana na Zuchu ana date na nani. Yakasa kwamba hongera sana KHADIJA Kopa, Mungu akuzidishie zaidi na hekima daima. Huyu akaja akasema safi sana mama, una hekima na busara. Hongera sana mama. Anasema kwamba una majibu mazuri. Baada ya kumtumikia Mungu unafurahia kukitumikia chama mama kweli. Huyu akasema kwamba hongera mama kwa busara, nimekupenda bure kwa hekima. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba huyu mama anakwepa maswali kisomi sana. Huyu akaja akasema mimi nampenda sana huyu mama, ana hekima mno na anajua sana. Kwa sababu kwamba mama Zuchu mrembo sana, nampenda mno, hasa midomo yake sexy lips. Mwenye hekima na busara. Zuchu and Simba forever. Huyu akaja akasema pia kwamba ukifanya interview na KHADIJA Kopa lazima uwe na busara sana, maana unaweza usipate hata kidogo kutoka kwake ulichokusudia kukipata. Huyu akaja akasema pia kwamba kazi iendelee. Anasema huyu mama ana hekima. Hongera sana mama, una busara sana. Mama una nidhamu sana. Anasema kwamba mama ana nidhamu sana huyo, ni vile basi tu ustaa wa mwanae atafanyaje. Akasema kwamba mimi namkubali ulivyomjibu kweli mama, umekuwa na hekima. Kwa sababu kwamba huyu hata kama anaumia lakini mashallah, anasema mama KHADIJA Kopa akaweka emoji za love. Lakini pia ameweza kuulizwa kwamba kuna kitu chochote ambacho mtoto wake labda anapitia mitandaoni kinachomuumiza. Akasema ya kama mama vipo vingi tu vinavyomuumiza, lakini hawezi kukaa hapa na hawezi kukaa na kuja kuanza kuvizungumza mitandaoni, bwana hiki kinaniumiza, hiki kinaniumiza. Yani itageuzwa kama fimbo sasa, si unajua? Kama mama akisema kwamba labda mtoto wangu bwana anaumia, wanavyomsema hana makalio. Sasa ile ndio inakuwa ni fimbo, au mtoto wangu naumia, wanavyomsema kuwa ni king'ang'a, so ile inakuwa ni fimbo. Kwa hiyo mambo kama hayo mama anasema kwamba hawezi kukaa kuyazungumza kwamba ni vitu gani ambavyo vinamuumiza anavyoviona kwa Zuchu anavipitia, kwa sababu vitageuzwa kuwa kama fimbo. Lakini pia ameulizwa kwamba Joe Zuchu alishagawahi kuja kukulilia kwamba mama, mimi nimechoka mama, maisha ya ustaa ya mama nimechoka, au kupitia kutokana na hiki ambacho napitia mama nimechoka. Aishawahi kuja kukulilia? Mama anasema mara nyingi tu analia, anachoka, amechoka na nini, lakini sasa atafanyaje? Yeye tayari kashakuwa star na kazi yake ni muziki, inabidi tu avumilie na maisha mengine asonge. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani mwanetu amejaribu kuchimba lakini mama bado kujibu. Yakasema kwamba thanks very much mama. Yakasema pia kwamba napenda sana anavyojibugu maswali Khadija Kopa na kupenda sana Bi Khadija, Mungu akulinde. Kwani ni lazima jamani Zuchu kuolewa na Diamond? Yakaja akasema kwamba muoe wewe sasa. Sasa kwa mashallah Khadija Kopa umejibu kistaarabu sana mama kama mama. Huyu mama hakupenda maswali kuhusu Zuchu, ndo hivyo tusema basi. Yakasema pia kwamba nimempenda huyu mama yetu Khadija Kopa na majibu ya hekima, smart woman, asante mama, kama umejibu mama umejibu vizuri. Khadija Kopa umejibu majibu yako nimeyapenda. Yakasema kwamba mama una akili nyingi sana, umekwepa maswali kwa akili. Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema kwamba hichi ndicho mnachokipendea, kwamba hichi ndicho ninachompendea Bi Khadija Kopa, uishi miaka mingi sana, majibu yamekwenda shule. Huyu akaja akasema umeona, yani nampenda sana anavyowapaga makavu. Huyu akasema kwamba Mungu akuweke Khadija Kopa, umeongea kwa busara na hekima. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akasema pia kwamba nasemaje, huyu mama yangu mtupu na kupenda Kopa, kwa sababu kwamba mama umenisaidia sana niwe mstahimilivu kwenye misukosuko.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.